Naam, haujambo mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, ikiwa ni siku nyingine, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2020, nikwambie karibu sana, ikiwa kopo langu la saa linaniarifu kwamba ni saa 10 juu ya alama na dakika zake 20. Karibu sana kwenye Political Arena, sehemu halali ambayo tutakuwa tunajadili mambo na siasa. Huu ni ukumbi wa siasa na tunayozungumza hapa ni siasa tu. Mimi ni imani yangu kwamba uko salama na nikuarifu tu kwamba mitandao yetu iko wazi, unaweza kutupata moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya pale saizi kipindi hichi kinaendelea, na pia ni kuarifu kwamba mtandao wetu wa YouTube channel uko kwa upande mwingine, ili uweze kupata vipindi vingi na vingine vingi ambavyo vinakuja kila siku. Karibu sana ili tuweze kwenda pamoja. Kumbukeni kwamba ni uwanja wetu wa siasa, ukumbi wa siasa. Hapa ni siasa, nami ni Ramadhan Abdalla, nimesimama kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda salama. Leo studioni tumebahatika kupata wageni ambao wao ni viongozi wamekita mizizi katika siasa za pwani, na mengi zaidi naweza sema wao ndio watakuwa wanatuarifu tuweze kujua hasa jukumu lao kubwa ni lipi katika upande wa siasa. Ndugu zangu, karibuni sana.
Shukran.
Shukran sana.
Shukran sana.
Mimi niseme kwanza nafurahi kuwa nanyi siku ya leo kuwa katika Al Shifaa Online TV. Niwaambie karibuni sana na nisikie mko nyumbani.
Shukran sana.
Shukran sana.
Naam, labda nikianza na upande wangu ili tuweze kujitambulisha, yule mtazamaji aweze kujua kwamba leo tuko na nani na nani kwenye vuguvugu lenu. Naam kaka.
Asalamu alaikum kwa Waislamu wenzangu na kwa ndugu zangu wa Kristo, habari zenu. Mimi naitwa Yusuf Talib, ni Vice Chairman wa vuguvugu la Mwamko Mpya.
Naam, upande wangu labda mkono wa kulia.
Naam. Jina langu naitwa Muhammad Muhsin Abdul Karim. Kwa mtandao wa Facebook watu wengi wananijua nitambulika kama Muhammad Papa, na kwa WhatsApp ni Abu Tanwira. Kwa hivyo hayo ndo majina matatu ambayo natumia, na mimi ndio director wa campaign katika huu mwamko mpya wa Pwani inshallah.
Shukran sana wageni wetu, niwaambie karibuni tena. Ndugu mtazamaji, na imani kwamba saa hizi umepata picha kamili ni wageni kina nani ambao tuko nao. Mkono wangu wa kushoto ni kaka Yusuf na upande wangu wa mkono wa kulia ni Mohamed Muhsin, na wote wako katika mwamvuli wa Mwamko Mpya. Naweza sema ni vuguvugu jipya ambalo limejitokeza hapa Pwani kuhakikisha kwamba linasimama katika upande wa siasa ili vitu vingine kwenda sawa. Ndugu zangu, labda nianze kwako kakaangu Yusuf. Mwamko Mpya hasa, unapozungumza Mwamko Mpya ni nini Mwamko Mpya na malengo yake hasa ni nini?
Yes. Mwamko Mpya ni vuguvugu ambalo lengo letu ni kuwa chama cha kisiasa, na malengo yetu inshallah mpaka inapofika 2022 tuweze kusimamisha ma MCA, wabunge, magavana pwani kwa ujumla. Lakini pia of course tuna maono ya kuteka Kenya nzima kwa ujumla. So ni hivyo, ni vuguvugu ambalo limeanza baada ya vijana kuona hali ya kiuchumi pwani imezoroteka sana, hali sio nzuri, uchumi wetu ni mbovu, vijana wengi ambao watu pia wana elimu zao wanahangaika kupata makazi, na kila mtu analijua hili. Ndio hata ukiangalia historia toka ile 2002 wa pwani wingi waliona matumaini, kwa sababu katika opposition watu walishakata tamaa na serikali. Ikafika 2002 walipokuja ile Raila na kina Mwai Kibaki, watu wakaona kama serikali hakuna manufaa tunapata na serikali, wacha tubadilishe. Wakiwa na matumaini mambo yatakuwa mazuri. Lakini since 2002 baada ya sisi wa pwani as a block tukawa ni opposition, tukiona baada ya serikali haitufanyii mambo inavyotakiwa, let's go to opposition, na opposition ikishika serikali mambo yatakuwa mazuri. Lakini it has never been like that. Since 2002 tumetoka na Kibaki, tumeenda Raila akachukua ile prime minister, tumetoka the same thing, yani mpaka leo bado pwani inajulikana ni opposition. Lakini na hiyo opposition pia tumeona mambo ya handshake imetokea, yani wamekaa kimya as a opposition, like Kama ni self interest, eh? Sasa imefika wakati vijana tumeona ni wakati sisi wa pwani tuungane, tushikamane kwa pamoja, tuunde chama chetu ambao kitakuwa kinajali na kutekeleza matatizo yetu. Tuna matatizo mingi sana. So tuwe na chama chetu ambao tutaorodhesha yale matatizo yetu na ni namna gani tunaweza tukatatua yale matatizo yetu. So ni hayo tu.
Naam, brother Muhammad, labda mna lipi la kujaliza ama niweze kugonga msumari hapo alipotangulia ndugu yangu?
Naam. Usigonge msumari, msumari bado hujafika wakati wa kugongwa.
Naam. Mimi nagonga wakati wowote unapofika.
Ukifika atakujulisha.
Naam.
Mwamko ni chama kipya, watu wangisikia karibuni.
Naam.
Mnamo kama March ndo tulianza harakati hizi.
Mwaka jana.
Mwaka huu March ndo hili lengo lilikuja, na hichi chama kwa historia yake fupi nikikuelezea kabla sijaenda kwenye malengo, ni kuwa wale diasporas ambao vijana walikuwa wako hapa walitoka kwa sababu ya ajili ya kutafuta ajira, kwenda Marabuni, waliokwenda Canada, waliokwenda England kutafuta ajira.
Mwaka huu. Naam.
Walikaa wakakaa wakafikiria, wakaona watuletee jambo hili muhimu la Mwamko Mpya wa Pwani. Kevin Githinji akiwa ni chairman wetu na akina Khomein ambayo ni Ali Swaleh akiwa ndio Secretary General na wengine wengi ambao tutawataja muda ukiyoyoma. Wakaunganisha chama hichi kikaanza through media, Facebook tukaungamana, tukatengeneza page yetu, tukapata very good response, mashallah. Very good response from all over. People really supported us on this, alhamdulillah. Sasa tulivyoungamana tukaona sasa hii Facebook haitotosha, ndio ikabidi sasa twende kwenye ground level, ambao sasa hii tuko kwenye ground level, ndio the first take off hivi sasa. So we are still in take off stage. In fact, we'll have a meeting ya elections hapa ndani ya Mombasa, na karibuni tutatangaza kwenye mitandao yote. So tuwaomba jamii yote ya Mombasa ijitokeze, tutawapa location kwa sababu ya kidogo kuna mambo ya corona na gathering kidogo imekuwa changamoto kwetu sisi, lakini tutajaribu kuchukua mahali pakubwa na malengo yote tutayaleta kwenye chama na watu watatuelewa. Lengo kubwa kabla sijamaliza, ni kuunganisha wapwani, kwa sababu wapwani hatujui mwelekeo, hatuna mwelekeo hivi sasa. Kama ambaye tumefinikwa kwenye kaburi la sahau, mielekeo yote yako juu, pande za Nairobi, pande za Nyanza, pande za Ukikuyuni. Sisi kwetu Mombasa ni kama ambaye twafata yale ambayo yaliyoko huko mbele.
Sasa labda nikijaliza swali langu juu ya hilo, niseme kwamba kutoka kipindi cha Ronald Ngala, Mwenyezi Mungu amrehemu popote alipo, na imani kwamba wapwani wengi wamekuwa na hiyo kasumba ya kwamba sisi wapwani tunaonewa, lazima tuje na mfumo wetu ama vuguvugu letu la chama ili tuweze kusonga.
Naam. Tayeb. Amina.
Nikikupatia mfano, shirikisho ilikuwepo, KADU Asili ilikuwepo, CCU ilikuwepo. Hivyo ni baadhi ya vyama ambavyo viliweza kutengenezwa katika huu mkanda wa pwani, lakini mwisho wa siku vilipepesa upande wa malengo yake. Nyinyi hasa mbona hamkuamua kwamba hacha tuamshe shirikisho ama tuamshe KADU Asili ama CCU, safari iendelee, mkaamua kuja upya na mwamko mpya?
Sikiza bana Katana.
Naam.
Shirikisho na Kaduasili sio hatujui kama haipo, ipo. Lakini vyama hivi ni vyama vya msimu, vinakuja paka election. Election ikifika ndo wasikia kuna Kaduasili, kuna shirikisho. Election ikiisha they become dormant, wanakuwa hawasemi chochote. Na pia kuna jambo lingine takatujue, hichi chama hakikuunganisha pwani, ni chama cha individuals, ni chama cha watu ambao wana pesa wameendeleza chama hichi. Ndio maana tukaona si lazima tujihusishe na vyama hivi, lakini baadaye tukishapata public registration ya chama chetu tutawahusisha pia wao, tuje coalition tupate nguvu, lakini hatuwasahau ndugu zetu pia walijaribu.
Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hizi Mwamko Mpya haijasajiliwa kama chama, bado ni vuguvugu na mko kwenye harakati ama?
Bado hatujasajiliwa.
Naam.
Kusajili chama, changamoto kubwa iliyotupata Bwana Gatana ni hela ya kusajili.
Naam.
Pesa ya kusajili imekuwa changamoto kubwa sana. Yale mambo yanayohitajika kurejista chama, nataka niwaambie kitu kimoja mfahamu wasikilizaji.
Naam.
Mwanzo utaka uwe na 24 offices around 47 counties. And then after that uwe na milioni 2. Before kuwa na hizi milioni 2, uwe na kitu inaitwa interim certificate ambayo unatoa 100,000. Hii itafanya search yale majina ambayo yaliyoko na nembo ambayo mmeiweka, na ambapo ikiwa hawatakuwa itakuwa successful is non refundable money. Kwa hivyo unajua hiyo ni pesa nyingi kwa vijana, wakati vijana ndio wanaotengeneza chama hichi. Watu wamejaribu sana, Bwana Gatana, kusema la kweli, twashukuru sana, watu wameelewa malengo yetu mengi ambayo twaeleza kwenye Facebook na tutazidi kuendeleza, na walijitolea. Kuna watu mashinani wamejitolea mpaka shilingi 10, mpaka shilingi 10 wametuma kwa paybill ya M-Pesa ya Mwamko kuonyesha namna gani wanataka hichi chama. Kwa hivyo changamoto kubwa hapa tulionayo ni idadi ya pesa ambayo inahitajika kufanya registry, ambayo bado twazidi kuchanga. Inshallah Mungu atatufikisha huko.
Naam, Brother Yusuf, labda nikirudi kwako.
Yes, boss. Yes.
Na imani kwamba majina yapo mengi sana, lakini mbona mkaamua kuita vuguvugu lenu Mwamko Mpya? Kwa sababu na imani kwamba kama ni mkanda wa pwani, basi vitu vya kuwakilisha pwani ni vingi. Mbona mkaamua kwamba hacha tusimame na jina la Mwamko Mpya?
By the way, sisi huwa tuna meeting tunafanya online meeting ambayo inafanywa kwa Zoom.
Naam.
Sisi tulipoanza rasmi it was June. I think tulianza meeting zetu on June every Sunday.
Yes.
Sasa jina lilitokea as a result ya ile meeting. Watu wengi wanajua wanaotufuatilia social medias.
Naam.
So watu walikuja, majina yalikuwa mingi, majina yalikuwa mingi, maybe 10 names. Lakini decision ikaja tutumie Mwamko Mpya. So we have a meeting on Zoom every Sunday. So a decision ili watu ambao wanahudhuria hizo meeting ndio wakaja to a decision we should use the name Mwamko Mpya.
Nikirudi kwako labda Muhammad,
Yeah.
Naam.
Mwamko Mpya, mimi habari nilizo nazo kwa sasa ni kwamba Mwamko Mpya imegawanyika vipande viwili. Mlianza mkiwa kundi moja, lakini saizi kuna tetesi kwamba mmegawanyika vipande viwili, sijui ni nazi ama ni chungwa. Sasa nataka hili hebu niweke wazi. Je, Mwamko Mpya ni hii ninayoijua mimi?
Naomba kwanza niongezee hapo alafu Muhammad atamalizia.
Naam, Yusuf.
Mwamko Mpya iko moja.
Naam.
Yeah, unajua katika kila kunapokuwa jambo ambalo linaonekana lina nia nzuri, of course kunao maadui. Hiyo nyote kila mtu anajua binadamu.
Kabisa.
So wale maadui wanachotaka, wanataka kuleta division. Of course, yani na division sometime kwa wale ambao hawana ufahamu linaweza likasambaratisha kila kitu kuhusu Mwamko mpaka ile yetu ambayo tuko na nia nzuri. So hatuwajui wale ambao wenye malengo ya kutudivide. So ndo wao wanatengeneza hiyo mazingira kuwa ionekane miamko sio miwili unaosema ionekane iwe mingi. Lengo lao ni kuvunja kabisa, kila mtu akija, ah, hawa wenyewe hawaelewani, mwenye nia nzuri, hawa wenyewe hawaelewani. Like, ndo yani mpaka sisi tukose wale wafuasi, kwa sababu yes, it's true tunapata questions kama hizo, mbona nyinyi hamuelewani? Lakini the question is tuelewane kivipi na we are one, Mwamko ni mmoja.
Yes.
So that mentality ya kuwa miamko iko miwili or mitatu, watu wana create hiyo mentality.
Na wajua hii tayari itakuwa ni changamoto hususan kwa Mwamko Mpya kupiga hatua nyingine. Nyinyi kama viongozi, labda swala hili mnaliangalia kwenye angle gani?
Kusema la kweli hilo swali nilirushia mimi na naona vice chairman wangu kidogo akawa na hamu nalo zaidi kuliko mimi, nikampa nafasi.
Naam. Ndio, sawa. Naam.
Mwamko Mpya hatujagawanyika, jambo la kwanza. Kulikuwa na ukora kidogo, wasaliti. Wajua Waswahili wasema mti wenye matunda ndo fanywa nini? Ndo pigwa mawe.
Unaopigwa mawe.
Kwa hivyo sisi tuna matunda, ingelikuwa hatukupata wasaliti na hatuna pingamizi, hata wale kwa sinema, Bwana Gatana, ukitaka sinema yako isifike, you look for people who are criticism, wana criticize. Kuna watu wanalipwa kabisa criticize this movie, they get given a movie and they watch it and then afterwards wanakuja na mabaya ya ile sinema.
Very true. Naam.
Hawa mwanzo wasaliti walituonyesha njia nzuri sana. Tulikuwa na Facebook page yetu, watu wote waijua, na ndani yake kumbe kulikuwa kuna wasaliti wako ndani ambao sipendi kutaja majina. Wasaliti wakaingia kwa kulipwa. Usiku tumelala, tukiamka asubuhi twakuta page yetu imekuwa hijacked. Maadministrator wetu wote wamekuwa kando, administrator ni mmoja tu. Tukashangaa sana.
Tukasema kwani kuna nini? Laendelea nini? Ni usiku mmoja tu, kwani kuendelea nini? Kufanya uchunguzi, tukaja kaona kumbe kuna mmoja alikuwa ni msaliti na ni administrator wetu ambaye hatujui alilipwa ama hatujui lengo lake lilikuwa nini, lakini baadaye lilijitokeza lengo hilo kuwa alikuwa anataka wanasiasa fulani wa take over, wachukue huu mwamko wa Pwani, kutulazimishia wanasiasa. Kwa sasa hatujajiunga na wanasiasa tu, hili jambo letu lote la wapwani, wanasiasa tukianza kuwatia ndio mambo yatakorogeka hapa, kwa sababu kuna wengine wampenda huyu, wengine wacha kuwe na new faces, kwa sababu ajenda zetu za hichi chama ni kuleta yule maskini alozaliwa na mama mboga, kesho asimame awe MCA. This is our agenda, kumtoa mtu wa kimaskini pale. Si lazima iwe siasa kwetu ya urathi.
Na Mohamed, unajua kwamba habari ni kwamba pia mwamko mpya unasukumwa katika hali ya kwamba umefanywa tena vuguvugu limeweza kuletwa kwa minajili ya kunufaisha watu binafsi. Kauli kama hii labda nyinyi ikoje kiupande wenu, kwa sababu habari ziko hivyo kwamba mwamko mpya ni mradi wa mtu tu kwa minajili ya kujinufaisha yeye binafsi. Nyinyi kama wenyewe wa mwamko mpya, kauli hii ikoje upande wenu?
Nitakwambia kitu kimoja Bwana Gatana, ingelikuwa ni mtu wa binafsi, kwa nini tuwachukue watu wote vijana wachange shilingi 10 10?
Naam. Naam.
Maanake registration yetu ni shilingi 500 na kila mwezi watu wajicommit shilingi 200. Hatukuambia watu walipe yote kwa pamoja, uwezo wako maadamu umejicommit na ile 700 ya mwezi ujaribu vile iweza. Twajua sasa hali vile zilivyo, unaona. Sasa ingelikuwa ni chama cha mtu binafsi, ingelikuwa basi amejitolea kila kitu. Twangoja pesa za registration tupeni, ushaona. Twangoja pesa za ofisi leteni, maanake ni mtu binafsi. Kwa hivyo hiyo shtuma wanatushtumu watu ni kitu ambacho hakiko kwenye Mwamko. Mwamko ni chama cha vijana, na hivi ndio tunavyoendeleza miundo msingi kama hivi tulivyosimama sasa.
Shukran sana brother Mohamed. Ndugu mtazamaji, na imani kwamba kufikia sasa umeweza kupata ile picha kamili ya wageni tulionao, kama tulivyotangulia kuwatambulisha na wanazidi kuijenga mada ya leo ambao ni kuhusu umuhimu wa vyama vya pwani na maendeleo yake hapa hapa nyumbani Pwani. Kumbuka kwamba sisi tuko live kupitia ukurasa wetu wa Facebook, na pia unaweza kutuma maoni yako ama kupiga simu moja kwa moja kupitia 0753444999 ili uweze kuchangia mjadala huu ambao uko wazi kwenu pia. Karibuni tena kwa upande mwingine. Na brother Yusuf, nikirudi kwako moja kwa moja.
Yes.
Vijana wengi wameweza kujitokeza na labda kutaka kujiunga na kundi la Mwamko Mpya. Labda kufikia sasa mko idadi ya watu wangapi na mko na wagombea wangapi haswa ambao labda wamejitokeza katika sehemu mbalimbali kuona kwamba wanataka kuwania sehemu za kisiasa kwa upande wenu?
Swali zuri sana. Kwa haraka haraka, kwa hisabu zisio rasmi, we are not less than 10,000. Kwa hisabu zisio rasmi, we are not less than 10,000. Tukiangalia tuko na WhatsApp page zetu, tuko na Facebook page zetu na tunao members ambao tuko very active na wao. So lengo letu hiyo bado sana, the number is too small kwa sababu we are looking at millions inshallah. Hilo ndio lengo letu. Na kuhusu wagombea, it is too early sasa hivi. Tunao watu ambao ni aspirants ambao wako wanajitokeza, tunawaona, lakini it's too early sasa hivi kumdeclare mtu kama kuwa huyu atasimama MCA ama huyu atasimama mbunge ama huyu atasimama governor. No, I feel inshallah at the right time will be 2022. Sasa hivi tuko katika assessment period pia. Yeah.
Shukrani sana. Labda kakangu pale Mohamed, ningependa tu nikurudishe nyuma kidogo, hususan katika upande wa katiba yetu. Sote tunaofahamu kwamba mwaka 2010 tarehe 27 mwezi wa 8 katiba iliweza kuidhinishwa kwa wananchi na ililetwa kwa minajili ya kuwaokoa wananchi katika zile singenge ambazo walikuwa wamefungwa toka enzi hizo hadi leo hii, mkiwa nanyi mmepata nafasi ya kutengeneza mwamko mpya, ina maana kwamba kuna sehemu zingine zimeachiliwa huru. Wewe kama Mohamed kutoka Mwamko Mpya, unahisi kwamba katiba imeweza kutufanyia haki katika kipindi hichi kama kiongozi?
Kusema la kweli, katiba ni nzuri kuiangalia theoretically, sio practical.
Naam. Yes. Yes.
Theoretical ni nzuri sana katiba yetu, Lakini ile kutekeleza yale yaliyoandikwa katika katiba ndio imekuwa changamoto kubwa kwa serikali. Serikali ina changamoto moja ambayo iko very open, watu wameizungumzia, ya gender equality. Wanawake ile third hawajafikia pia. Sasa hiyo ni simple thing ilikuwako katika katiba. We haven't gone, hatujaingia deep enough, hatujaingia kwa undani zaidi. Hii katiba ni nzuri, kuna marekebisho fulani katika katiba yatakana yaangaliwe na serikali, yaangazwe sana. Kwa mfano, kazi za senator kulinganisha na kazi za governor. Senators wamekuwa kidogo wengi na imekuwa uzito kidogo kwa serikali kulipa kila aliyemwajiri. Maanake hawa MCA wameajiriwa na wananchi kutusimamishia katiba. Same thing inakwenda na governor, senator mpaka kwa president. Hawa ndio wana implement ile katiba tulionayo, na imekuwa hefty, imekuwa nzito kidogo kwa serikali, especially katika kuwajibika kuwalipa. Maanake imetutia mpaka katika baa la umaskini. Maanake imekuwa representation ya wale watu wamezidi kima cha kile ile ambacho tulikuwa tunacho na uwezo wetu. Katiba si mbaya. Kuna BBI inakuja, hatujajua uzito wa BBI kwa sababu ni mambo fiche mpaka sasa, hakuna official report yet, hatujaiona bado. Hatujui lengo la BBI nini, na tuambua kuwa itatengeza katiba, lakini still lazima tuiangalie kwa undani na hatuwezi kupinga jambo ambalo hatujaliona, lakini kuna vipengele fulani naamini viweza kuja vikarekebisha katiba, lakini kwa sasa katiba siwezi kuipinga. Katiba ni nzuri sana ya Kenya na ni first priority iwe implemented.
Wajua, nimekuja moja kwa moja katika angle hiyo kwa sababu naamini kwamba kila leo viongozi wanaposimama wanapeana, wanakosoana kila sehemu na kuona kwamba kila mmoja anajiona kwamba yeye yuko sawa kiupande wako. Sasa katika upande wa Mwamko Mpya, katika swala la katiba kuna kipengele cha ardhi ambacho kinasumbua watu wengi hususan hapa Pwani. Katika mvuguvugu lenu la Mwamko Mpya, labda katika hali ya kupanga sera zenu, hasa upande wa ardhi mmeuangalia vipi?
Hilo ni donda sugu kwa wapwani. Kuanzia wakati wa Sharif Nasir, ni kwa sababu wajua pwani ilikuwa hakuna kupangwa, hatujapangiwa, na title deeds ambazo zilikuwa zimetoka ni za ukoloni, na baadaye wakaja wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta, wakaja watu wakajiandikishia viwanja ambavyo si vyao. By the way, sisi tumedhulumika sana, na hilo jambo hilo linanitia uchungu sana. Kuna jambo moja ambalo linanitia uchungu zaidi ambalo nataka sana serikali waliangaze, ni pale wakati kuna tajiri fulani amenunua kiwanja, mfano kama Watamu. Ukiingia Watamu pale utakuta kuna kiwanja katikati ya mji na kimpigwa ukuta hivi raundi mpaka mwisho hivi. Ukiangalia kile kiwanja kinkaa zaidi ya 100 years or more, hakijafanywa development, hakuna lolote, hujui mwenyewe nani. Watu wamepunguziwa, mji umekuwa mdogo. Shariani is a very good example. Kuna ukuta pale Shariani, ukienda ni kilometers, hujui mwenyewe nani. Watu wamesqueeze kwenye small part. Naona mtu bwanyenye fulani ameweka ukuta wa 5 star pale, na washangaa sana, hakuna development, hata ng'ombe hawendi kula nyasi zilizoko pale ndani. Haya mambo yataka mwamko sana, tutayangaza haya mambo yatakayaangazwe, especially kwa people ambao wana very substantial lands for so many years wamezi withhold, na indigenous people hawapati chochote, no benefit through it. Hili ni jambo ambalo wapwani lina changamoto kubwa na ni zito, lakini tuko tayari kulitackle. Tutakwenda through, tuangalie wale wanao own hizi ardhi ndani ya pwani ni kina nani, zile kubwa, hatuzungumzi zile ndogo ndogo, development gani waweza kufanya. Otherwise indigenous people wapigane, waregeshewe ile land, wafanye other developments. Lakini ni changamoto nzito kwa sasa, lakini liko kwenye ajenda inshallah Mola katana.
Sawa, acha niliache kama nilivyo. Naam, Brother Yusuf, nataka nikuulize kitu.
Yes, boss.
Mimi na imani kwamba vijana wengi ama naweza sema wananchi wameamka sana, na siku zote wanaona tu viongozi wakisimama na kuomba kura, kupeana sera zao, lakini siku zote wanazidi kuamini kwamba kiongozi atakuja na ahadi nyingi, lakini mwisho wa siku akipata yataenda zake. Mwamko mpya hasa katika sera zenu, ni kipi kigeni ambacho mnahisi kwamba jamii kinahitaji Ili maendeleo yaweze kupatikana, ambao hawa wengine walio kwenye mamlaka saizi hawayafanyi?
Kwanza kabisa mimi narudi nyuma. Tumekuwa tukisikiliza sera tangia uhuru, labda viongozi wamekuwa wakija na sera. Tunatakiwa kwanza tuanze sera pembeni kwanza, tumwangalie, je, huyo mtu anaweza kuzitekeleza hizi sera? Ni mtu wa aina gani? Ni mtu kiongozi mwadilifu, kiongozi anayejali maslahi ya wale wakazi. Hilo ndo la kwanza ambao sisi Mwamko tutakuwa tunaangalia. Tunaangalia mtu mwenyewe kwanza, alafu baadaye tunakuja kwenye sera. Sera ziko nyingi, sikufichi, kuna sera nyingi sana ambazo hata mimi na wewe hatuzifahamu. Huwa natoa mfano mmoja mimi, kama sasa hivi kwenye Wizara ya Afya, yule ambaye yuko Mutahi Kagwe, yule hana profession yoyote ya medical, lakini anaendesha Wizara ya Afya. You know why? Kwa sababu ndani kuna experts ambao yani health expert wako ndani, watamuongoza yeye. So yeye ni he is an expert in business management, lakini anaongeza Wizara ya Afya ambayo haijui kabisa, lakini kuna hired expert ambao wanaendesha yale mambo. So kama Mwamko, we will open up. Kuna watu wana akili nyingi, vijana wana mawazo mingi sana, huwezi kuwa unajua kila kitu. So wale vijana wanakaribishwa, tuangalie jinsi gani pwani tutasonga mbele. Iko issue ya viwanda, tukaanzisha viwanda vipya, tukafufua viwanda vilivyokufa. Iko ishu ya ajira, kuna ajira nyingi kuwawezesha hata vijana wetu hao kwa kuwapa mikopo ambayo sio lazima hata iwe na riba. Linawezekana tunaweza wapa mikopo, bora kuwe na guarantee watarudisha ile mikopo. Tuwape njia za kufanya biashara. Kuna watu wana mawazo mengi, you go to Facebook pages, hata mimi mwenyewe I'm surprised. Kuna mawazo unayapata mimi binafsi siyajui, somebody else know something better. So tushakufanya Mwamko, hatutaki kuwa selfish. Everybody is welcomed as long as tutakaa chini tu assess hili kitu litakuwa na maslahi mazuri kwa wapwani, we will do it. Hakuna mtu ambaye ati ni mjinga, utaona hii ina benefit kwetu, we will do it. So Mwamko is free, iko free kwa kila mtu kuja na maoni na anakaribishwa, tuje tushirikiane, na kila sera ambayo tutaona itamnufaisha mpwani, inshallah tutalifanya.
Bwana Mohamed, katika hii sehemu ya viwanda naona katika kampeni zenu nyingi kwenye ukurasa wenu mmeliongelea sana upande wa viwanda ambavyo vilififia, mko na azma ya kuvifufua.
Tayeb.
Nyinyi kiupande wenu hasa mmepanga kufufua kiwanda gani na gani ili kiweze kumnufaisha mwananchi ambaye itakuwa ni faida kwake, ambao viongozi wengine wameshindwa kuzitekeleza?
Shukran. Ni swali zuri Bwana Gatana. Kiwanda ambacho kimefanya pwani pia kupoteza mwelekeo kabisa wakati Ramisi ikifungwa. Ramisi ilikuwa ni kiwanja kizuri sana cha sukari, tukipata sukari kwa bei rahisi wakati wa era ya hayati mzee Daniel Toroitich arap Moi. Ilikuwa ikileta faida kubwa sana kwa wakazi, ikiwapa ajira pale, pia sukari tukiipata kwa urahisi, maanake ni hapa tu Kwale. Na kuna kiwanda ambacho sisi hatuna, na nafikiri tumeangaza sana mambo haya, hata chairman wetu Mr. Kevin Githinji aliyozungumzia mambo haya, ni kiwanja cha nazi. Minazi iko mingi sana ndani ya Mombasa na haina faida yoyote na mkazi, isipokuwa tu nazi tutauziwa na mama shilingi 50 mpaka shilingi 20, wala haipandi. Gunia la viazi hupanda sana. Kuna wakati gunia la viazi linaweza kufika 8,000, na ushawahi kusikia nazi mpanda? Nazi iko pale pale. Ikizidi sana wakati wa mvua, kwa sababu hakupandiki minazi kwa kuteleza, ndo nazi itauzwa 50, na Ramadhani tuauzwa nazi. Lakini pia ile nazi haimfaidishi yoyote, inakuwa ile miti iko tu pale, mtu ndo apate ile kwa siku shilingi 150. Kiwanda kikubwa ambacho tunapenda sana tukianzishe hapa ni kiwanda cha huu mnazi wetu. Mnazi una mambo mengi, faida nyingi sana. Mafuta nazi can be an insect repellent. Kwa nini tusiwe na packaging? Kwa nini tusiwe na industry za kutoa mafuta nazi ambayo ita act as insect repellent? Inatumika mafuta nazi. Very recent research ilionyesha kuna ugonjwa unaitwa Alzheimer disease ambao ukinywa yale mafuta nazi inaponesha. Kwa hivyo nazi yenyewe ina mambo mengi. Kuna tui, kila siku tui twalingoja kwa Bakhresa.
Lifungwe kwenye vipakiti vidogo, tuuziwe tui moja shilingi 50. Kwa nini Mombasa hatuna? Kwa nini Pwani hatuna kiwanda cha nazi cha kuprocess ili tui, cha kuprocess bidhaa nyingine zote ambazo zinazokuja na nazi, mpaka mbao wenye kuchonga sanamu. Sasa kuna viwanda katika hivi viwili, ni viwanda vikubwa ambavyo lazima tu. Kuna kiwanda cha korosho pia ambacho kilikufa muda mrefu sana wakati wa Kilifi nyakati hizo. Hichi ni kiwanda ambacho pia twakipigia jicho, maana korosho hatujui zenda wapi hivi sasa. Hakuna kiwanda kule. Zamani Kilifi tukiisifu kwa korosho zake na zikienda paka outside. Kwa hivyo we'll try and talk with outside investors ambao watatusaidia katika kutengeneza kiwanda. Kuna kiwanda kimoja ambacho tunataka tukianzishe, lakini ni changamoto kubwa na sitotaka kuisema kwa urefu Bwana Gatana, lakini ni changamoto kubwa kwa sababu takataka linkwa donda sugu hapa Pwani.
Hapa Mombasa.
Pwani takataka twapigana sana, Pwani kwanuka. Ukikompea, mi nimeishi Uingereza zaidi ya miaka 10. Kwa hivyo I know the level of hygiene ambayo iko ndani ya England compared to Mombasa au compared to Pwani as a whole. Hygiene level iko very low, uchafu umezidi kila mahali, matakataka yako kila kona, especially kukinyesha mvua, hata sijui tununue mashua ama tuendelee kupeleka gari zetu. Unaona, sasa kuna kiwanda chaitwa recycling company ama industry. Hii ndo changamoto ambayo na sitoielezea kwa leo, it's more deeper na nazidi kufanya a lot of research kwenye hii. Inshallah nitatoa ripoti yangu ya kuhusu recycling company. Tuombe Mungu.
Mtazamaji wa Al Shifaa Online TV, nina imani kwamba unazidi kupata mengi ambayo labda ulikuwa huyajui. Nina imani kwamba wameweza kujiweka wazi swala hili la kufufua viwanda ambavyo vilizikwa katika kaburi ya sahau, na pia wako katika mbinu ya kubuni kiwanda chengine cha kuona kwamba mji wa Mombasa ama mji wa Pwani basi utabaki kuwa msafi milele. Brother Yusuf, mwamko mpya umekita mizizi hapa Mombasa.
Yes.
Je, kuna rooms za watu wa kutoka up country kujiunga na nyinyi ama mumeweka kwa minajili ya mtu wa Mombasa peke yake?
By the way, swali zuri sana na people will be surprised, lakini tunao wafuasi Nairobi, tuna wafuasi Kiambu. Hiyo ni kitu, it's a fact, na mimi binafsi nawasiliana nao. The number exactly how big hao wafuasi wako I'm not sure, lakini ni watu ambao ni mature people over 40s ambao wamependa hili jambo, na of course our aim is to have a national outlook. So tunao watu nimekwambia kama hizo sehemu za up country. So sasa hivi tunataka tukite base pwani kwanza. Tukishakamata pwani nzima, basi inshallah it will be easier. It will be easier going to up country.
Naam, alafu nikiingia katika uongozi wenu, especially the structure ya leadership katika mwamko mpya, naona kiongozi wenu ni dada Mariam Marzuk. Labda mlitumia njia gani ukaona kwamba, maana mimi nikimwangalia ni kijana alafu ni mwanamke vile vile, hili swala hili lilikaaje mpaka mkasema hacha asimame hapa kama party leader?
Jambo la kwanza, hilo jambo litastaajabisha wengi. Wajua, wakati party leader akiwa ni mwanamke, kuna wengine walipinga jambo hili, hawakulipendelea. Lakini kwa mpigo wa kisiasa mambo ni tofauti. Kuna dini na kuna siasa. Dini huwa inakataza kabisa, arrijalu qawwamuna la nisa. Unaona, straightforward Qur'an imesema kwa Muislamu siku zote atakayekuwa kiongozi wa mwanamke ni mwanamume, iko black and white. Lakini katika ulingo wa siasa unakuwa tofauti. Kwa hivyo tuangalie ni hili jambo kwa jicho la kisiasa. Jicho la kisiasa kivipi? Kwa sababu siasa si dini wala siasa si ukabila. Siasa ni science. In fact, siasa ni science. You can go and do a master's in political science. Kwa hivyo it's a science. Na tumemweka mwanamke kuonyesha hawa madada zetu ambao wamekaa nyumbani so hopelessly. Mtu kitu anachofikiria asubuhi mpaka usiku ni kula viazi na kulala na kuangalia TV Azam 2, nifuatilizie kila program ambayo iliyopo. Tunataka tuitoe hii kwa wanadada. Kwa hivyo tunataka wanadada wasimame, sio kila mtu akili yake inamfikia kila akisoma mwisho bwana mamangu namwona akipika karai la viazi pale, nitamfuata. Hiyo kasumba tunataka tuondoe Mombasa, tena kwa kina dada zetu. They can be better than what they are.
Na tunataka watu join kwa wingi sana, kwa sababu hichi chama mna party leader ambaye mwanamke mwenzenu, kwa hivyo hatukubagua. Na according to constitution tumefanya jambo kubwa sana na it's applauded. Tumeambiwa kuwa tumefanya what you call gender equality, kuwa mwanamke pia awe na mahali pake, sio wanaume sisi kwa sisi tu. No, tumempa chance Bi Maria Marzouk, ana masters degree in fact, amesoma nje na ni very intelligent woman, na anatupatia miundo misingi mingi na mambo mengi mapya ambayo atakuja nayo, na inshallah karibuni tutakuwa naye hapa hapa tena tukizungumza na Bi Maria Marzouk, party leader yetu.
Mtazamaji, ni imani kwamba hii itakuwa ni changamoto kwa kina dada zetu ambao wamejaribu kuonyeshwa mfano kupitia Maria Marzouk ambaye ndiye party leader wa Mwamko Mpya. Hii ni nafasi ambayo naweza sema wameiweka wazi kwa kila dada pale nje. Endapo uko na hazma ya uongozi, basi Mwamko Mpya iko na wewe sehemu yoyote. Mimi nitazungumzia kuhusu mavuguvugu ya siasa ambayo yako katika nchi yetu ya Kenya. Tunaona kwamba vyama vingi huanza na misimamo mizuri, lakini mwisho wa siku vikanunuliwa. Saizi kutokee mtu bwenyenye aseme kwamba Mwamko Mpya kweli mna sera nzuri, mimi nataka kuweka hapa chini, lakini tufanye kazi chini kwa chini. Hili swala kama hili, nyinyi kama watu wa Mwamko Mpya mwalipokeaje? Mmesema mwataka na milioni takriban 2, mtu amekuja na hizi milioni.
Wajua siku zote ukiwa na chama, wana nitakupatia Owen Baya juzi alizungumza akasema, wakati mkiwa na chama mnakuwa na representation pale kwenye parliament. Wakati mkishakuwa na representation pale parliament, pia zile nafasi zilizotokea pale katika parliament, kama kwa mfano KANU na watu wengi, watu kidogo sana ndani ya parliament, lakini kulitokea nafasi wakaweza kumsimamisha mmoja wao pale. Sasa ile representation ndio the most important. Hata kama kutatoka bwanyenye atakaye kujitolea hiyo pesa, lakini sisi twaja kama party, tutakupa matakwa yetu ni haya, tutakuelezea sisi madamu wataka kutusaidia, lakini matakwa yetu ni haya. Sio ati ukitusaidia ndo watumeza kabisa na wewe ndo uwe msemaji. Hapana, kama atajitolea bwanyenye, they are welcome, manake we are struggling with finance at the moment really badly, yeah? Lazima mtu huyo aliojitokeza ni mtu ambaye pia yuataka kusaidia, maana tutamsoma na yeye amekuja na ideology gani, anakuja na kitu gani, jicho lake limelenga wapi, na kama kututawala tutamwambia ahsantum, hatuna haja na hiyo. Wananchi wenyewe tutapigana shilingi shilingi, tutaregister chama chetu biidhnillah, kwa uwezo wa Mungu
Inshallah.
Safi sana Brother Yusuf, labda nikirudi kwako, ningependa kujua hasa saizi kule Msambweni kuna nafasi ya mbunge ambayo iko wazi na watu wengi wana kasumba kwamba Mwamko Mpya itasimamisha mtu Msambweni.
Yes, boss. Yeah. Yes. Yes.
Naam, nataka kujua upande huu hasa nyinyi watu wa Mwamko Mpya, je, ni kweli kwamba kuna mtu mmemsimamisha kule?
Kwa sasa tujasajili chama, so it's too early, maanake lazima uwe umesajiliwa ndio uweze kusimamisha mtu, lakini of course tungekuwa tumeshasajiliwa, yeah, why not?
Naam.
Tungetafuta mtu ambaye tena sisi tupenda tutoe wale watu ambao hawana uwezo, ambao ndo sisi tunawachukua, tunakaa naye, tunamwangalia kweli huyu anajali maslahi ya wakazi wake, basi tunampa tiketi yetu. We don't need anything. Vyama vingine wananunua nafasi, you know better. Ukienda hivi vyama ambavyo viko established, you have to pay money for them to give you a position. Kwetu sisi ni bure. So inshallah tutakaposajili chama tunawakaribisha wote, wanyonge, walalahoi, lakini tujue huyu anajali maslahi ya wale wakazi, basi ndo atasimama na Mwamko.
Basi huenda kama si kusimamisha mtu, pia huenda labda mkasema tunamsupport mtu fulani, kwa sababu ni nafasi ya uongozi ambayo labda mungeanzia pale kuweza kusimamisha kijana ambaye ingekuwa ni sura kwa Msambweni.
Sasa natumia nafasi hii pia kwa wale watazamaji wakazi wa Kwale, Lesi, Msambweni, naomba uwasiliane na sisi. Mtu yoyote mwenye malengo ya kusimama ubunge Msambweni, wasiliana na Mwamko Mpya, we will give you support. Hata kama utasimama na chama ambacho kimesajiliwa, tutakaa na wewe, tutaangalia sera zako, na tukiridhika na sera zako, basi we will give you support na tutakutangaza kama Mwamko Mpya.
kabisa.
Mohamed, siku zote watu wanasema kwamba mchezo wa watoto haukeshi. Hii kauli ushaisikia?
Sana tena.
Mchezo wa watoto siku zote haukeshi. Mimi mmejipangaje watu wa Mwamko Mpya kukabiliana na kauli hii, kwa sababu naona wengi ni vijana?
Ndio maana wazee kama sisi tuko hapo. Nimeshapita ujana hivi sasa na watoto sasa age yako sasa.
Ushapita ujana. Sawa sawa, mimi
Ndio maana wazee huweko pale, ngoma ya wazee ndio hukesha. Tuna wazee behind, kuna mtu kama Faisal Sharif ambaye ni mwanakamati katika pioneers wa Mwamko. Tuna bwana Uncle Nasim, tuna Secretary General ambao hao wote ndio kutajia si watoto, ni watu ambao wamepita umri wa miaka 40 na juu. Tuna huyu Ali Saleh ambaye ndio SG wetu, ambaye atusimamia mambo mengi sana, na karibuni tumwombea Mungu inshallah atakuwa na sisi karibuni hapa. Yeye anakaa Uarabuni kwa sasa. Wazee siku zote palipo na wazee hakuharibiki jambo. Vijana wengi wanatumia temperament. Wanatumia temperament. Wewe angalia vijana hivi sasa walipokosa mwelekeo hapa Mombasa, nitakupatia mfano. Mombasa, kwa nini tunakuwa na insecurity? Insecurity is a big threat. Sijui leo kuna wajukuu wa bibi, kesho ukisikia huku kuna wakali kwanza, wakali mwisho na grupu nyingi sana. Kwa nini hawa watoto wamekuwa hivi? Hawa watoto wamekuwa hivi kwa sababu ya kitu kimoja, kukosa ajira na kuweka starehe mbele. Jambo kubwa zaidi ni kukosa ajira. Wale walionufaika ni wale vijana ndugu zetu waliokwenda Arabuni. Waliokwenda Arabuni kidogo walipata uwezo, na kwenda Arabuni si mchezo, maanake unahitaji 100,000 200,000 kulipa agent ili uweze kufanya nini, kupata safari ile. Je, wale ambao hawajiwezi, ndio pale mtu amemaliza form 4, hana kazi, anakaa barazani, anafanya nini? Anakula miraa na migoka, akiomba kesho atafanya nini? Na by the way, kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kukitaja. Kuna drug moja imeingia hapa Mombasa, nataka tuwe very careful na watoto wetu. Inaitwa codeine. Codeine ni kitu ambacho hata serikali haijaangaza. Codeine ni dawa mafua. Hii ni drug ambayo inapatikana hata chemist. Watoto wanatia hii, wanakunywa na hizi Red Bull, alafu inakuwa ni kilevi. Hichi kilevi ni kibaya sana. Wanachanganya na mabangi, wanachanganya na migoka, wanachanganya na madrugs mengine kufanya midomo yao inakuwa paka rangi ya blue. Alafu watoto usiku wanakaa na vipanga kungoja ndugu zetu wanatoka makazini na kuwataka. Kwa hivyo hii ni changamoto kubwa sana. Mtupa changamoto kubwa sana ambayo we are fighting to it. Ndio mwamko uko hapa kuwa vijana kama hao, kuwaondoza kwenye zile baraza na kuwapa employment, na we have the formula for it. Inshallah muda ujao, najua muda huturuhusu Bwana Gatana, muda ujao utuite tena hapa tuzidi kukuelezea changamoto na zile ambazo tulionazo kuhusu kuimprove hii insecurity na ajira kwa vijana. Mungu akituweka hai
Swali langu labda la mwisho kwako Brother Yusuf, mtu akitaka kujiunga na Mwamko Mpya yuanzia wapi?
Tuko na Facebook page zetu, tuko na WhatsApp, wanajua njia ya kutupata, na ningetumia nafasi hii kwa wapwani, wakazi wote wa pwani, please, karibuni vijana wa kiume, wa kike na wazee pia. Tuko na kamati ya wazee by the way. Mnakaribishwa Mwamko Mpya, hiki ni chama chetu sote, njooni tupambane kuokoa mji wetu. Hilo ndo jambo ambalo naweza kuambia. Karibuni nyote, na kila mtu ana nafasi katika Mwamko. Na wanawake kama mlivyozungumza, wanawake msilale. Huu ni wakati wanawake mmesoma, dada zetu wengi wamesoma, watu wa kike sasa hivi. Karibuni Mwamko Mpya, nafasi zenu zipo. Mnyonge ambaye alikuwa akidharaulika, Mwamko Mpya inshallah atapata heshima, na ni makabila yote, dini zote. Yaani hii sio chama cha dini moja, no. Hiki ni chama cha dini zote na makabila yote. Ndugu zetu wa kila kaunti ya Pwani, nakaribishwa Mwamko Mpya.
Kwa sababu ya muda, Brother Mohamed, unipatie tamko la mwisho, hususan kauli mbiu ya Mwamko Mpya ili tumalize kipindi chetu.
kabisa. Naam. Hii kauli mbiu nilifikiria sana.
Naam.
Jambo la kwanza, wa pwani na waomba na nawasihi ndugu zanguni, tujiunge na Mwamko, tuwe kitu kimoja. Zamani tulikuwa kupaka mama zetu wakilala nje kwenye majamvi, hawana wasiwasi atakuja nani ampige panga, hana wasiwasi. Security was very good. Kwa hivyo security ni top agenda, kuleta umoja ndio utapoteza hii nini insecurity iliyoko, yani uhofu. Sasa kwa hivyo sisi wana Mwamko tunkuja kutoa wahofu kwa wakazi wa pwani, na si pwani tu bali Kenya kwa jumla.
Tunataka tutoe insecurity, tulete watu kwa kitu kimoja, na we have very good agendas ambazo nyingine ni secret, hatujakuwa na uwezo kuzitoa hapa, hatuwezi kutoa. Tutakuja taratibu wakati tukishajisajili na mjitokeze. Tunahitaji maprofessors, tunahitaji madoctors. Mombasa watu wamesoma, tunahitaji wasomi waje mbele, political analyst. Hili jambo si langu peke yake, maanake nafasi zitakuwa nyingi. Kwa hivyo twawaomba jamanini wa pwani, tushikamaneni, tuwe kitu kimoja. The health sector imerot. Mimi nimekwenda Coast General karibuni, ndugu yangu alipata mkasa, watu wengi wamjua mkasa wa moto wa Bakarani, na nimekwenda kuona ile state ya hygiene iliyoko pale ndani ya General Hospital is diabolical, ni mbaya, is critical. Sasa kwa hivyo haya mambo yote yahitaji marekebisho, ndio mwamko tuko hapa kuwarekebisha, kuweka vijana mbele ili tuendelee mbele, tuwe na chama chetu hichi kimoja, coalition yote tutaileta tuwe kitu kimoja. Shukran Bwana Katana.
Niongezea kidogo kidogo ni kuhusu, kuna ndugu zetu wa Taita walifanya press I think like 1 or 2 weeks ago. Naomba yeyote mwenye mawasiliano yao to contact sisi, tunaomba kukutana na wale ndugu zetu wa Taita, walikuwa wanataka kukutana na sisi. Tulitafuta mawasiliano yao tumekosa, so yeyote ambaye akona mawasiliano yao please ashare katika social page zetu tuwasiliane nao. Shukrani.
Shukran Bwana Katana.
Naam, ndugu mtazamaji, na imani kwamba umeweza kuipata picha kamili kutoka kwa Mwamko Mpya. Ilikuwa ni vuguvugu la kisiasa, tuko nao hapa kama wageni wetu wa siku ya leo, na tulikuwa tunajadili mengi ya siasa, na imani kwamba kufikia sasa utakuwa umeelewa Mwamko Mpya hasa ni nini hapa Pwani. Hili lilikuwa kwa minajili yako, na tumesema kwamba hii ni Political Arena inakuja kila siku ya Alhamisi kuhakikisha kwamba mnafahamu mengi kuhusu siasa zetu za hapa Pwani, nchini Kenya na vile vile mkanda mzima wa Afrika Mashariki. Mimi nikutakie siku njema, lakini tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu pale YouTube na vile vile kufuatilia page zetu zote za mtandao ikiwemo Facebook pamoja na Instagram. Mimi siku zote napenda kuamini siasa ni maendeleo, na wale wachache ambao wanaamini kwamba siasa ni mchezo mchafu, mimi si kauli yangu, ni wao tu ndio walitangulia kusema. Al Shifaa Online TV siku zote inakuwezesha. Masalam.